Nuru mnyonge nyongeni, ila hakiye mpeni.
Leo saa hii hapa Baptist awe ndio atakayeshikilia usukani wa kuwa atakuwa MCA area hii.
Naomba kwa Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, inshallah Nuru Sadat atakuwa ndiye mama kiongozi wa hapa Mjambere kwetu. Inshallah kama tulimbeba miezi 9, inshallah kwa uwezo wake Mungu na Mtume, awe sisi tukifika twamlalamikia mtu ambaye twamjua.
Mungu atembee nawe, Nuru. Nuru uonekane katika kila jambo utakalolifanya mbele ya kile kiti unachokitaka. Mungu akubariki.
Mungu azidi kumfungulia milango ya kheri, ndoto na azma yake iwe, awe kiongozi mwadilifu, mtendakazi na mchapakazi. Tunasema Nuru tano fresh, na ikiwezekana baada ya miaka 5 tunasema Nuru tano tena. Kwa haya mengi machache, wazee wangu, nachukua fursa hii kusema asante, tumeshukuru, na mnaweza mkarejea katika viti muweze kukaa.
Watu huja wakatufanya kama jaa la taka, tukawapa kura sisi, wakashika ndia wakenda zao. Hatufaidiki sisi wanamjambere. Kazi ya MCA ni kutoa maoni kutoka kwa wananchi wake wa chini kupeleka bunge la kaunti. Shida ambazo sisi sote twazijua ambazo zatukumba. Hatuna viongozi. Nani atajua shida zetu chini? Ndio maana kila siku twapigia watu kura, wanaingia kwenye viti wenda zao. Jamani, nawaomba, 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 nawaomba. Tuwe na msimamo na tutague kiongozi. Yasifika Mjambere kuna ukora, lakini Mjambere kuna vipaji. Mjambere watoto wana vipaji. Na tushukuru Mwenyezi Mungu kama antupa hilo, nitasema kama zawadi. Lakini halitambulikani hilo. Lajukana tu watoto wa Kisauni mapanga nini urongo. Na mimi nasema sote watoto wote hawezi kuwa madaktari, watoto wote hawezi kuwa maloya, lakini kipaji ni ajira.
Hatuteti na wapinzani wetu, hatuna vita na wapinzani wetu. Watutukane wao, sisi tuwaangalie, walete vita wao, sisi tulete amani. Hatuna siasa ya chuki, hatuna siasa ya vita, tuna siasa ya ubinadamu. Maana kabla siasa sisi ni watu ambao tukisalimiana, tumetofautiana kisera tu, yule yuko mrengo huu na mimi niko mrengo huu. Sisi kama Team Nuru na pia nanyi kama mabalozi wetu, tunaomba tuwapate huu ujumbe. Tusilete vita katika siasa, tusilete mtafaruki na mpinzani, awe ni mkeo awe ni nduguyo. Siasa ni msimu jamani, itakwisha, lakini udugu na hisani itabakia pale pale. Hata mkipiga nduru mkifanya kufuru hamtamdhuru.